Yawezekana shida changamoto wapitia, unadhani kuwa Mungu hakuoni we, usikate tamaa. Ni mapito tu, kama yalipata mlango wa kuingia, ukae ujue wa kutokea upo. Hey, Bwana, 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 Bwana anakuona.
Leo ni siku nyingine tena ambayo kidogo nimekutana na ndugu zangu hapa, nitazungumza nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na kundi lao, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine unaweza ukawa hauzifahamu kutoka kwao. Nafikiri ndio itakuwa mara kwanza kabisa kukutana nao pia kupitia Ga Power TV. Basi tuwafahamu kwa machache. Habari yako?
Salama.
Salama upo?
Yes.
Kidogo ungejitambulisha kwa majina angalau watu wetu waweze kukuelewa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Jacob Gosbati, ndio majina yangu.
Habari yako?
Nzuri.
Salama upo?
Yani niko sawa.
Majina?
Naitwa Swazi.
Swaze na Jacob ni watu wawili ambao labda wanatokea kwenye kundi moja kama nitakuwa sikosei kwa kipindi hichi. Kundi inaitwaje?
Ya, kundi linaitwa One Nation Gospel.
One National Gospel.
Yes.
Kwa maana gani? Labda mtu anaweza kasikiliza hivyo na asielewe kwa kuwa inazungumzika kwa Kiingereza hii.
Ya, One Nation Gospel ni umoja, ya naweza nikasema umoja wa taifa ya la Injili.
Aha, One Nation Gospel.
Ya.
Umoja wa Taifa ya Injili ndio umesema hivyo. Twende na hiyo hiyo. Kundi limeanza lini labda kihistoria?
Ya, ili kundi lina muda mrefu kidogo. Muda mrefu kabisa. Na mimi siwezi nikajua labda ni tariki ngapi, mwezi gani, kwa sababu ya yani ili kundi watu walitumika ni mawamu. Kuna awamu ya watu fulani walikuja wakatoka, wengine wakaja wakatoka, na hii awamu yetu ni awamu nyingine tofauti. Ya, kwa ipo hivyo.
Tukisema labda tusalie hapo hapo kwenye awamu ambazo zinaweza zikawa zimefanyika na watu tofauti tofauti. Zilikuwa zinafanyika kivipi? Labda ndio utaratibu au labda watu walikuwa wanakuja wanaondoka kutokana na changamoto?
Ya, kutokana na changamoto za kazi tu, anakuja labda anashindwa na mikakati, anarudi. Ya.
Sasa hivi nyinyi ndo mpo
Ya, sasa hivi
kama takriban watu wangapi hivi?
tupo wane. Yes.
Wote wa kike, mwanaume mmoja au ni kama kuna mchanganyiko?
Yani ni mwanaume mmoja, wa kike watatu.
Ili kundi linatoka kwenye kanisa, kanisa gani labda tukisema tu wajuze watu?
Ya, mimi naweza nikasema alitoe kwenye kanisa. Lakini kila mmoja katika kundi ana kanisa lake. Kuna baadhi wanasali huko, wengine huko, tunakutana ndo tunafanya kazi.
Mmewezaje labda kumudu ile swala kwanza, kumchukua mtu kwa upande fulani kumleta kwa upande mwingine, labda mkiwa kama watu ambao wanatoka kwenye kanisa tofauti tofauti?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba kwanza inatokana na kitu ambacho kimo ndani ya mtu. Kwa sababu yawezekana yupo kwenye kanisa fulani, lakini shauku yake na kiu ni kwa ajili ya kutangaza injili ya Yesu kupitia nyimbo. Na mimi nipo kwenye kanisa fulani, nipo hivyo hivyo. Kwa hiyo ninapopata uhitaji natafuta mwimbaji, nakutana naye, namuuliza uko tayari, naye anaitika kama upo tayari, tunafanya kazi kwa vitu kama hivyo. Yeah.
Tukikaa labda kwa upande wa changamoto, tuzungumzie sana changamoto kwa kuwa ni watu ambao kidogo wana kama wanatofautiana hivi. Zinakuwa ni zipi hasa kwenye kujumlisha watu wote kwenye kundi moja ambalo wanatokea kwenye kanisa tofauti tofauti?
Ya, mimi naweza nikasema changamoto huwa hazikosi, lakini kwa mimi sioni kama kuna changamoto yoyote ambayo inatokea kwa sababu ya hivi ambavyo labda watu wametoka huku na huku. Lakini kwa sababu tunaelewa tunachokifanya ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa hakuna changamoto ambayo labda inasumbua sana. Yeah.
Sawa, watu wanaweza wakaona na kuuliza sana wewe tofauti labda na bibdada ambaye anaonekana mbele ya skrini ya kamera, labda kwa kujitambulisha tofauti na majina yako, wewe unasimama kama nani kwenye kundi mfano?
Ya, mimi ndo CEO wa kundi.
Maana wewe ndio unawabeba madada.
Yeah.
Wanaweza wakawa na changamoto zao wao binafsi, lakini pia wewe unaweza ukawa na changamoto yako ukiwa kama CEO ambaye unapeleka kundi. Ni ipi labda?
Ya, mimi changamoto ambayo naweza nikawa nayo ni kwa sababu tu ya swala, mfano mimi ni CEO pia ndo mwalimu wa kundi. Yawezekana changamoto yangu ambayo labda ninayo ni kwa sababu ya kuhusiana na kundi. Uwajibikaji wao nini, vitu kama hivyo.
Lakini kwa mambo mengine tu tupo fresh.
Maana kuwajibika inabidi labda kuwastua sana masimsimu ziite.
Yeah, ndo kama hivyo.
Mpaka sasa labda mtakuwa mna nyimbo kama ngapi hivi?
Yeah, kwa sasa hivi bado tuna nyimbo mbili na zingine mbili ndo zipo kwenye mchakato wa kuingia studio. Yeah.
Kwenye kundi hapa kosagi viongozi, na wewe ni moja kati ya wale viongozi ambao tunaweza tukasema wanasimama kwenye kundi. Kuna mwingine ambaye labda yupo chini yako au?
Yaani kwa sasa kuja wengine ni mimi tu.
Kwa nini sasa?
Yeah, ni kufuata tu na jinsi ilivyo kutokana na kiongozi mkuu kutoka majuu huko, bado tungali tunaibana si wawili, yeye kule na mimi hapa kambini. Yeah.
Mdada wetu hapa anasimama kama nani kwenye kundi?
Huyu ni mwimbaji tu. Lakini kwa sometimes anatumika kama protocol wa kundi, kama mshauri, vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Lakini ukiwa kama CEO unahusika tu pia kwenye kuwaendesha watu, wanatakiwa kufanya hivi, kuwapangia utaratibu, au labda pengine pia wewe ni miongoni mwa wale waimbaji ambao wanapatikana kwenye kundi?
Yeah, mimi ni miongoni ya waimbaji. Kwa maana mimi ndo mwalimu.
Basi tusizungumze sana, angalau tuimbe kidogo ka freestyle ili watu waweze kumuelewa CEO mwenyewe kabla ya kwenda kwa bimdada hapa.
Freestyle au ni
Kuimba tu kidogo angalau.
yeah. Japo jaribu zinainuka vipi, mtegemee Yesu maana ni Mwokozi. Kumbuka Ayubu, Ayubu alisimama imara licha ya yote yale aliyoyapitia, alivumilia. Ya, naweza nikaishi hapo.
Ishia hapo. Dada pia naona ya kwako au ni kama hii hii?
Ipo ya kwangu.
Wewe ni mtunzi na mwimbaji halisi kwenye kundi au labda ni mtu ambaye anasimama kwenye kundi waga anaandikiwa mashairi?
Mimi naandikiwa kutunga, sijawahi. Yeah.
Kwa kiongozi mwenyewe ndo anakuwa anahusika kuandikia nyinyi wote au kuna kuwaga na wale wengine ambao wanahusika kwenye kuandika nyimbo zao binafsi?
No, ni yeye tu, hamna mwingine.
Basi tusikilize angalau kwa upande wako pia.
Yawezekana shida changamoto wapitia, unadhani kuwa Mungu hakuoni we, usikate tamaa. Ni mapito tu, kama yalipata mlango wa kuingia, ukae ujue wa kutokea upo. Hey, Bwana, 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 Bwana anakuona.
Hiyo imeshatoka au
Ya, hiyo ipo hivi tarehe 26 itakuwa out kabisa. Ya.
kwa sasa hivi mnajiandaa kuachia ngoma kama ngapi hivi, mfano tuseme nyimbo hizo?
Kwa sasa ni huo mmoja, ila wa pili upo njiani. Ya.
Kabla hizi nyimbo ambazo mnatarajia kuziachia, mliwahi kuwa na video yoyote labda ambayo pengine mtu anaweza akaenda akaisearch kule YouTube na akakutana nayo?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba video ambazo zipo kule ni kwa zile nyimbo ambazo zilitangulia za wenzetu, lakini likundi kwa sasa hivi bado hatujawa na wimbo ambao tumepiga video.
Na kipindi kile wale wengine wanafanya kazi, natamani kufahamu kwa hapo, labda walikuwa na jina lingine au jina ni hilo hilo, mnaendaga mnabadili watu tu?
Amna, ni watu tu tutabadilisha, lakini majina ni hayo hayo tu, One Nation Gospel. Yes.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na hizo kazi mbili ambazo pengine tunatarajia kuziachia kwa upande wenu. Moja inaanza tarehe ngapi, ya pili inakuja vipi, au taratibu labda upo vipi kwenye kuziachia zote?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba wimbo mmoja unapanda tarehe 26 za mwezi. Na wengine unapanda tarehe 30. Ya, ndo zinapanda hivyo.
Na kwa mtu labda ambaye pengine anaweza akatamani kwenda ku search kule, anatakiwa kupitia kwenye channel kama gani?
Ya, kwa mtu yoyote ambaye anahitaji labda kuzipata hizo nyimbo, aandike tu channel inaitwa Mtumishi Sefania, atazipata. Mtumishi Sefania.
Sefania.
Ya.
Una lolote labda ambalo ungetamani kuambia watazamaji mfano ambao wanatutazama kwa muda huu?
Ya, mimi naweza nikawaambia tu kwamba tunaomba sapoti. Tunaomba sapoti na nafikiri mambo yanayokuja ni mambo mazuri. Cha msingi tu atusapoti katika yote. Nafikiri tunafanya ni kazi ya Bwana na tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu pia. Lakini tunachohitaji kwao tu ni support, atusapoti.
Yes.
Pengine mtu angetamani kusikiliza labda sasa hivi tunakuja, lakini pia tunaandaa kolabo na wasanii wengine ambao pengine wanaweza wakawa wametutangulia au hiyo haipo.
Ya, mimi naweza nikasema kwa kati ya hizi nyimbo mbili ambazo zinatoka, moja unatoka tariki 26 na nyingine 30. Ule wa tariki 30 ni collab. Tunapiga collab na Happy Gospel. Ya, ni collab inatoka tariki 30.
Dada, una lolote labda la kuambia watu ambao wanatutazama?
Ya, cha kuambia ni kwamba tunawapenda na pia wasisahau kutu follow, kulike na kucomment vitu kama hivyo. Ya, kikubwa tu ni support yao na pia tunawapenda sana.
Mzee wangu, kwa kukumbushia tena ile channel inaitwaje? Ile ya YouTube.
Ya, Mtumishi Sefania. Ndio.
Ngoma zenu zitapatikana pale.
Yes.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV. Nafikiri unasikia kitu ambacho wamekizungumza ndugu zetu kuhusiana na kazi yao mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Mimi binafsi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.